Ama kwenye nchi, ama duniani, ama kwenye kampuni, ama kanisani, ama popote, hakitokei chenyewe. Hata kwenye maisha yako, kila unachokiona kimepangwa. Kimepangwa kitokee lini, kitokee kwa nani, kitokee kwa namna gani, na makusudi yake ni nini, kizalishe nini. Every person that you meet on the globe, every event, episode happening that you see or hear on the globe, never it's of its own. It is orchestrated, carefully designed to happen for the purpose of the designer, or you can call the maker. Kila tukio unaloliona limehaliliwa kwa uangalifu, limepangwa litokee kwa makusudi na kwa sababu na kwa wakati wa yule aliyepanga. Sasa ulimwengu haujiendeshi wenyewe. Kila unapoona magonjwa, unapoona ajali, unapoona moto, unapoona matetemeko, unapoona kila unachokiona, sahau wewe kama mtu wa rohoni, mtu kukuambia kuna kitu kinaitwa natural disaster. Hakuna kitu kinachoitwa janga la asili. Ni mjinga tu anayeishi mwilini ambaye si wa mbinguni anaweza kuelewa neno natural disaster, kwamba janga la asili kama tetemeko, janga la asili kama upepo, janga la asili kama moto, janga la asili kama mafuriko, janga la asili kama bahari kuchafuka na watu kufa, janga la asili kama magonjwa kutokea. Usiambiwe na mtu kwamba yanajiendesha, yanaendeshwa. Na bahati nzuri aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Greater he that is in us than the one who is leading these events. Aliye ndani yetu ni mkubwa, hebu sema ni mkubwa kuliko yule aliye katika ulimwengu. Unaanza kupata picha, kuna mwingine yuko ndani yetu, kuna mwingine yuko katika ulimwengu. Umepata wawili hawa. Kuna mwingine yuko ndani yetu, kuna mwingine yuko katika ulimwengu. Taarifa tunapewa kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule aliye katika ulimwengu. Tukiwa tunajifunza somo hili, I want you to perceive with full understanding that greater he that dwells in us than the one that dwells in the world. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Kwa hiyo unajua kuna yule aliye ndani yetu na kuna yule aliye katika ulimwengu. Of course yule aliye ndani yetu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, ambaye amejifunua kwa majina mengi. Kwenye Agano la Kale alikuwa anaitwa Yahwe au Yehova. Alipomtokea Musa akamwambia Musa, mimi ni Yehova, lakini kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Nilimtokea Abrahamu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, lakini kwa jina langu hili jipya Yehova sikujulikana kwao. Lakini ndiyo yule yule nilimtokea Abrahamu, nikamtokea ya Isaka, nikamtokea Yakobo, nikajitambulisha Mungu Mwenyezi, lakini kwa jina langu hili jipya la Yehova sikujulikana kwao. Ana majina, ana majina. Kuna mahala fulani akitaka kuwatangulia watu awe bendera yao anaitwa Jehova Jireh, maana yake Bwana bendera yetu. Kuna wakati akitaka kuwaokoa watu kwenye vita anaitwa Yehova Sabaoth, maana yake Bwana wa majeshi. Kuna wakati watu wametenda dhambi anataka watakase, anaitwa Yehova Mikadesh, maana yake Bwana anitakasaye. Kuna wakati watu wakiwa na wasiwasi, wana wasiwasi, wanaona amani, anawatokea anasema mimi ni Jehova Shalom, maana yake Bwana amani yangu. Kuna wakati watu wana wasiwasi kwamba Mungu hayuko pamoja na wao, wamekuwa watupu, watakwenda kushindwa, anasema mimi ni Jehova Shammah, maana yake mimi niko hapa. Anajifunua kwa majina mbalimbali, inategemea kuna haja gani. Leo tena atajifunua kwa majina mbalimbali, inategemea uliyekuja hapa una haja gani. Shout and say hallelujah. Yekapapasatata. Rababakapasete. Yeah! Inategemea mwenye shida. Ukiwa na shida anajifunua kwa namna yake. Anaitwa Elohim kwa watu wanaotaka utatu mtakatifu. Anaitwa Eliolama, anaitwa Elion, anaitwa Mikadesh, Anaitwa Jehova Eliolama, anaitwa Jehova Rohi, manake Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukichungwa na Bwana haupungukiwi vitu. Ukichungwa na wanadamu unapungukiwa vitu. Chagua leo kuchungwa na Bwana, hautapungukiwa chakula, hautapungukiwa amani, hautapungukiwa promotion, hautapungukiwa safari, hautapungukiwa na kitu. Rikapapasatakapa. Yeah! Yeah! Shitiki parabasekeshata.